Mtume anasema kullu duain mahjubun hatta yusalla ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Hadithun hasanun lishawahidihi katika silsilatu sahiha, hadithi 2035. Mtume amesema dua inayoombwa bila kumswalia mtume inapigwa pazia namna hii mpaka umswalie mtume. Kwa hiyo unaanzaje? Alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Omba dua yako, unaomba shida zako, na mwishoni kabla ya kukatiza dua unasema wa sallallahu wasallam au Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin. Katika kitabu Salatu ala Nabii katika Riyadhus Salihin, hadithi anaisimulia Fudala ibn Ubaid. Siku moja Mtume alimsikia mtu mmoja anaomba dua, hakumsalia Mtume wala hakufanya tahmid. Mtume akamwambia mwiteni huyu bana, akawaambia ajila hadha, huyu bana amefanya haraka. Akaambia mtu akitaka kuomba dua falyahmadillah, aseme alhamdulillahi rabbil. Ndio maana utawasikia mashekhe wanapoanza kuomba dua wanasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, wengine wanasema allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ukishafanya namna hiyo, Mtume akasema thumma liyad'u ba'du bima sha, baada ya hapo omba unachotaka. Kwa hiyo unasema alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Unaomba dua yako ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Na unaposema ya Rab, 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 Allah huwa anasema mja wangu una nini wewe? Si useme shida zako. Ndugu zangu, tumeelewana? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Na unaomba mazito, omba mazito. Sasa ya mwisho niseme, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Ijumaa, fihi, siku ya Ijumaa, saatun, ipo saa Allah ameweka ofa, la yuwafiquha abdun muslim, wa fi riwaya yad'u au yusalli illa a'tahu Allahu iyyah. Siku ya Ijumaa Allah ameweka saa maalum, ikiwa mtu anaomba dua wakati huo Allah anampa. Ni saa ambayo ni konki mwanangu, saa konki hiyo. Una shida zako, sema matatizo yako yote. Na ni lini? Kesho. Kuna kauli mbili. Ukirejea katika Fathul Bari ya Ibn Hajar rahimahullah, kuna kauli karibuni 12 au zaidi, anaelezea kwamba ile saatul ijaba siku ya Ijumaa iko saa ngapi. Lakini kauli sahih wanasema fa ashara Abu Huraira yuqalliluha. Abu anasema aliashiria kwamba ni zile saa za mwisho mwisho. Ndio maana watu wema, masahaba, matabi'i, matabi'i tabi'i, ilipofika siku ya Ijumaa, yani kesho, na kuombeni ndugu zangu, we starting from now, sawa? Au anasema we starting from here. Katika dawa kule kuliatu dawa alikuwa anatuambia min huna nabda, tuanzie hapa sasa. Sisi tulikuwa hatujui, tuanze hapa. Ndugu zangu, na kuombeni kesho baada salati aljumaa, hata kuna mechi ya namna gani, Allahumma ni dharura ya kifamilia na lazima, sawa, lakini huna, tafadhali kaa msikitini. Akina mama kaeni nyumbani faragha, toa maelekezo kwa watoto pale nyumbani. Akija mgeni mwambieni nipo ndani nina swali. Kaa hapa msikitini, lete, anza uradi wako wote, ama mswalie Mtume, ama una uradi wako wote, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram. Na Mtume ametuambia alidhu bi ya dhal jalal wal ikram, ng'ang'anieni kumuomba sana kwa kusema Allah ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, jina lolote katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, subhanallah, uradi wote msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, leta istighfar. Ndugu zangu, mimi nakushaurini kuanzia saa 11 kasorobo inshallah kesho hakuna kutoka msikitini. Kuna msikiti mmoja pale Manyema hivi sasa watu kuna watu hawatoki pale, mimi nawaacha na magharibi na wakuta mle mle ndani. Saatul ijaba, Saatul ijaba, jamani, tumuombe Mungu, kwa sababu haiwezekani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aseme ipo saa ambayo ukimuomba Mwenyezi Mungu chochote unapata. Wakina Taus rahimahumullah, wakina Fudala rahimahumullah, wakina Said bin Musayyib rahimahumullah. Hawa watu ilipokuwa inafika, Said bin Musayyib rahimahullah, ilipokuwa ikifika wakati wa salatu al-asr, baada ya sala al-asr, jalasa fi zawiya, anakaa kwenye kona, la yukallimu ahadan, hazungumzi na yoyote mpaka asali magharibi. Yeye yupo na Allah, yupo na Allah. Halafu nikwambieni ndugu zangu, siku nyingine kwa mfano kesho ukamkuta mtu unamkuta alhabibi mkubwa yuko pale, kanyanyua mikono, ya Allah, ya Allah, sema bane, alhaji mkubwa umemuona huyo? Acha umbea msikitini, shughulika na yako. Tumeelewana vizuri? Bana, umemuona Mikidadi? Bana, ile yani yale mawaidha ya jana yamemshika. Hapana, ana shida zake. Tena mwambie Mungu shida zile kubwa kubwa, sio unakwenda kunini. Unapofika ni saatul ijaba, usiombe vitu vya kawaida kawaida, omba zile shida zako konki. Nikupe mfano. Kwa mfano Mheshimiwa Samia, Allah ampe afya njema na amlinde na kila shari na watu wabaya. Anakwambia njoo niambie shida zako, unataka nini nikusaidie? Halafu wewe unakwenda kuomba smartphone. Ufala huo. Eti ufala si ufala huo? Huo ufala. Naambia mheshimiwa, sina nyumba, naomba nyumba Upanga, au la sivyo mheshimiwa, naomba nyumba Mapipa mjini. Hilo limetulia inshallah. Haya, nyumba yako hiyo na hati yako hiyo. Wewe unakwenda kuomba smartphone? Si bora ubakie na kisoswadu tu. Sawa? Yaani nimetoa mfano ambapo upo karibu kwa hapo, mmenielewa vizuri. Sasa saatul ijaba nimefanya makusudi, ni watu wengi hatujui, na kuombeni ndugu zangu, na kuombeni. Mimi kawaida pale Manyema kila Ijumaa kama sina khutba msikiti wote, basi manake mimi ni day work. Mimi ni day work. Nikiambiwa amsha gari na amsha gari. Nishaamsha gari, nikimaliza, nikifikisha stand kwa mwenyewe, navua uniform naondoka. Sasa mara nyingi ima nitaswali Kitumbini au nitaswali Mtoro au nitaswali Manyema au pale hapa Kisutu kwa Sheikh Sadiq. Lakini baada ya salati la asr najitahidi, na nikishakaa chini sipendi, sitaki unisalimie, achana na mimi, nazungumza na Allah na ninamtaja Rasulullah. Sihitaji salamu yako, nazungumza na Allah na shida zangu. Inawezekana sina jero, nahitaji buku. Sawa? Mungu naomba hapa nilipo hapa na buku 5 tu, niongezee buku 10 au buku 50. Unamuomba taja la ma fi sa'atu la yuwafiqu 'abdun muslim yas'alu Allah illa a'tahu Allahu iyyah. Ndugu zangu, nakuombeni, kesho ni sa'atul ijaba, ni sa'atul ijaba, sa'atul ijaba. Katika maeneo mengine dua ni mustajab pale imamu anapopanda assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, bas kimoyo moyo omba dua. Ahlul ilm, baadhi ya wanachuoni rahimahumullah, wanasema ni katika kile kipindi ambacho panaadhiniwa, wewe kimoyomoyo, kwa sababu ile adhana inakwenda na wakati wa adhana dua ni mustajab, basi omba shida zako. Kwa hiyo ukichanganya ile alafu unajumlisha na bonge la nyundo la baada ya alasiri. Kwa hiyo unapiga saa 11 kasorobo, sawa, unakuja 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 mpaka 11 na nusu, sawa, ama unakuja na nyiradi, unakuja na nyiradi, adhkar, salatu ala nabi, istighfar, mpaka 11 na robo unaanza sasa, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, mpaka 12 kasorobo, mpaka 12 kamili, ya Rabbi, taja shida zako. Tumeelewana ndugu zangu? Usije unikuombee mimi dua, mimi na madhambi, yani nina madhambi kama tani 7. Si unajua madhambi ya mashekhe? Katika watu wa kwanza tutakaokuwa Tuna hati miliki za nyumba motoni. Ni sisi mashekhe. Umesikia shekhe? Eh? Mashekhe hatutoboi. Hatutoboi. That is right. Hadhihi alhaqiqa. Kwa nini nasema namna hii? Mtume anasema yu'ta birrajul yawm alqiyama, yu'ta birrajul yawm alqiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama, fayulqa fi nnar, atatupwa motoni. Atakapotupwa motoni, fatandaliqu aqtabu batni, itaning'inia, yani ataangukia tumbo na utumbo utapasuka, tumbo litapasuka kabisa, litapasuka kabisa. Fayaduru fi nnar, atazunguka motoni yule bana, kama yaduru alhimaru fi raha, kama punda anavyozungusha ile jiwe la kusagia nafaka. Kabla ya kuja mashine za kusagia unga, kuna ile inaitwa raha, chini kuna jiwe na hapa kuna tobo na juu kuna jiwe, chini inawekwa nafaka inazungusha, ile inaitwa raha. Kwa hiyo ni kwamba yule shekhe atazunguka motoni. Fayajtamiu ilaihi ahlu nnar, watu wa motoni watamzunguka, wataambia malaka ya fulan, vipi bwana fulan? Qala ahlu ilm kaannahum yaarifunahu, inaelekea wanamjua Sheikh Rusaganya, na wewe umekuja motoni vipi? Hapo unajibu kuntu amur bi alam takun ta'mur bil ma'ruf, si ndio ulikuwa unafoka unafoka unaamrisha mema unakataza, si ndio wewe? Anasema naam. Haya vipi? Motoni anajibu mwenyewe. Wao wenyewe wanaungua, lakini wanaona shekhe hii konki hii, mpaka shekhe naye anaungua. Ndiye atasema kuntu amuru bil ma'ruf, mimi nilikuwa nikiamrisha mema, wala atihi, sifanyi, wa anha anil munkar, nakataza mabaya, wala atihi, wala sifanyi, wala siachi. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni tujitahidi sana, tujitahidi sana sana. Kesho ni siku ya Ijumaa. Samahani ndugu zangu, kuna pahala ambapo kuna kitu ambacho nilikuwa nimekiacha, naomba kwa ajili ya faida. Ukirejea katika kitabu, mnakiona hichi kitabu, cameraman, hebu kichukueni, kinaitwa Adabul Mashi ila Salah, adabu, maadili ya kwenda msikitini. Kitabu hiki mwandishi ni nani? Ni Al-Imam Al-Mujaddid Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi. Amezaliwa mwaka 1115 Hijiria, ambao ni sawa na amefariki mwaka 1206. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika kuonyesha umuhimu wa kumsalia Mtume akasema, watusannu salatu ala nabii, ni sunna kumsalia Mtume fi ghairi salah, hata isipokuwa ndani ya sala. Watataakadu taakudan kathira inda dhikrihi. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema imesisitizwa sana anapotajwa Mtume aswaliwe. Wa fi yaumi aljumaa wa lailatiha, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema na siku ya Ijumaa Mtume aswaliwe na usiku wa Ijumaa. Haya ni maneno ya nani? Ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, kitabu kinachoitwa Adabul Mashi. Ukurasa wa ngapi? Ni ukurasa wa 49. Ukienda hapa tena Sheikh anasema wayajuzu an yusalli ala nabii, inajuzu kwa Muislamu amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimma warada wa ahlu Muhammad wa ahlu baiti. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah anatusisitiza sana kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, wenyeji wangu, nadhani kiasi nilichosema kinatosha, na maanake sisi wengine tuna memory card hapa. Nikianza kuzungumza inawezekana tukafika mpaka saa 5 usiku. Tuna memory card, vitafumka vitu vingine tena, lakini hapa hapa panatosha. Namuomba Mwenyezi Mungu haya ndiyo yafanye, aweke katika mizani ya wazazi wangu, baba yangu ambaye alisilimu kutoka katika ukafiri akaingia katika Uislamu, akazaa kijishekhe. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Baba baada ya kusilimu huko Tanga katika mashamba ya mikonge, tukaja tukazaliwa sisi baada ya kuwa ameshasilimu, na huko Tanga ndiko alipopewa jina la Ahmad, na mimi akaniita Hashim. Ahmad Hashim, jina la babu yake Mtume, jina zuri sana, sio jina la baba yake nani Tyson au sijui ni Evander Holyfield. Jina la babu yake Mtume Hashim. Na ndio maana mshairi mmoja anasema Wa Hashimu alladhi hashama tharida liqaumihi wa rijalu makkata musnituna ijaf. Naona raha na ndio maana nilisema nikimpata mtoto wangu wa kwanza sina jina lolote duniani nikamwita Muhammad. Kwa hiyo Muhammad Hashim Ahmad, raha sana hiyo. Kwa hiyo thawabu hizi zimwendee babangu na zimwendee mamangu mzazi ambaye sijamuona mimi, amefariki mimi na miezi 6, na ziwaendee mama zangu wakubwa na bibi zangu ambao walifanya kazi ya kunilea. Kisha iendee walimu wangu wa kijijini mwa Mgongo mpaka Ujiji pale, Sheikh Alfani Kiumbe rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Kabeke rahimahullah, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba rahimahullah, Sheikh Eid Hassan Kibura rahimahullah, na mwalimu wangu wa nyumbani Sheikh Yusuf Mturani rahimahumullah. Hapa Haramain Sheikh Ishaq Muhammad Abbas Mustafa Maqbul. Mombasa Sheikh Sirajur Rahmani Nadwi Al-Qadhi, Sheikh Ilmi, Sheikh Muhammad Ali, Sheikh Muhammad Said na wengineo. Madina Sheikh Jamal Al-Qadhi rahimahullah. Walimu wangu wote waliosalia Madina bado wapo hai mpaka leo, akiwemo muadhini wa msikiti wa Mtume mpaka leo. Na safari nimekwenda ameadhini wakati nipo Madina mara 3 rahimahumullah. Walimu wangu walioko hai, Allah awape afya njema, awape afya njema, awaongezee umri, kwa sababu wao ndio wametutoa hapa. Lau kama tumefinywa, tumepigwa vibao, hasa huko madrasa huko, finywa shavu, pigwa vibao, lakini sijatolewa kidonda wala nini, ndio nikatoka niko salama. Lakini yote ni nini? Hata Mtume aliambiwa iqra. Jibu akamwambia unasemaje? Ma ana biqari. Akaambia iqra, soma. Mwisho Mtume anasema fadhammani, akanikamata, fa akhadhani fadhammani faghattani, akanifinya, hata akhadha minni aljuhdu, mpaka nikajisikia vibaya. Katika walimu ambao wanapiga, walimu wa madrasa, madrasa wanapiga, lakini hakuna mtoto walishaua, hakuna. Na ndio maana siku nyingine watoto wa hikma, taasisi ya hikma watakuja kusoma Qur'ani hapa, itakuwa ni raha usiku wa Qur'an. Sasa sikilizeni watakavyosoma Qur'an, ni hivi hivi tu, haiwezekani. Qa, yeye anasoma ka qa ka qa qa qa, kibao. Akinyanyuka yule mtoto akisoma Qur'ani utadhani amezaliwa nayo, lakini ameminywa. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awape baraka wazee wetu, na Mwenyezi Mungu aweke katika mizani ya uongozi wa Masjid Haqi. Mwenyezi Mungu awajalie, awape nguvu na taufiki ili kuendelea kuwaleta mashekhe mbalimbali kutoa faida kwa umma. Ni jukumu lenu waumini wa msikiti huu, mkishindwa mshindwe nyinyi, wao wameshatoa dhima yao. Nadhani kwa hapa panatosha. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna maswali ahlan wa sahlan, hakuna maswali.